Macheje Kongwa Dom TZ, nakubaliana na nyinyi washikaji zangu. Sasa kutoka pale maeneo ya 97.7 Tanga, mshikaji wetu anaitwa Kusa, yeye yuko zake ana represent kipande cha Bumbuli Tanga pale, na katika vitu ambavyo yuko anafanya jamani, amekonga mioyo ya watu wengi. Back in the days kidogo zamani ilikuwa inaonekana watu wakirepresent sehemu wanazotoka inakuwa inawavalue kidogo, inawathaminisha, lakini pia watu wanakuwa wanajivunia kuona kwamba sehemu yetu fulani yupo fulani katoka na anatuwakilisha vile inavyotakiwa, na ikawa inaonekana kabisa ni jambo jema. Lakini this time around vijana ni kama wamejichimbia sana Dar es Salaam. Vijana wamejifungia sana Dar es Salaam, hawarudi makwao. Vijana wanajifanya wao nao wametoka Dar es Salaam sasa hivi wanajifungia huku kudaa jamani. Lakini sio kesi. Mshikaji wetu Kusa yeye kwa upande wake iko tofauti sana, sio kama hao wengine, kwa sababu Kusa yeye ameachia EP yake leo inaitwa Boy from Bumbuli, Bumbuli Boy. Lakini jamaa katika kitu ambacho ameona yeye kwake ni cha umuhimu sana ni kurudi kule kule maskani kwake, maskani kwao Bumbuli Tanga, kijijini kwao, akaenjoy na washikaji zake. So mimi nikaona isiwe kesi, kwa nini vitu kama hivi tuvifumbie macho? Sasa hivi nataka nimpigie simu hapa Kusa tuzungumze naye, lakini pia atuambie kwa upande wake yeye kitu gani ambacho kimemfanya amesense kwamba washikaji zangu it's the time sasa hivi, ikiwezekana hii EP kama vipi nikaizindulie maskani, kwa sababu amefanya pre-party pale, yametengenezwa pale vibanda fulani hivi akiwa na washikaji zake wa Bumbuli pale pale kidongo chekundu nini, yani no hard feeling kabisa. Wakati alikuwa na uwezo hapa hapa Dar es Salaam akazindulia EP lake likaondoka. Wanasema haya mambo yanafanya kibiashara, yeye kwake sio biashara tena, au vipi? Na mcheki Kusa hapa sasa hivi washikaji zangu, time ya off air ndo hii hapa, tuseme naye, seme naye. Wewe wenzako ndo tunaenda hivyo, tunathamini tulikotoka, maisha ndo haya haya, au vipi washikaji zangu? Live kutoka Mikocheni Dar es Salaam na dondoka zangu sasa hivi hadi 97.7 Tanga Bumbuli, tunasikilizana vizuri kabisa huko sasa hivi ukiwa na kisimbuzi cha Azam TV upande wa radio kule, unaweka zako East Africa, tunasikilizana vizuri. Kusa,
My brother Msafi.
yo my brother, how are you doing?
I'm doing good, my brother.
Yo, it's been a minute my brother.
Niambie ndugu yangu, nimeona simu yangu kasema hii simu ya mtu ilikuwa muhimu hii.
Si ndio ndugu yangu bana, mimi niko upo live by the way Planet Bongo hapa.
Ah, okay.
Ehe, ndugu zako wa Tanzania wanakusikiliza hapa kakangu, nimetoka kuambia hapa kwamba katikati hapa ilikuwa inaonekanaga kwamba mtu ukiwa una represent mkoa fulani ukijisifu hivyo kuna namna fulani ambao mkoa huo pia unakuwa unakuvalue, lakini hapa kati pia mambo yakaja kuchange.
Inapendeza sana kaka. Eh,
Vijana wengi wanadhani wakija Dar es Salaam wamemaliza, kwamba wao ni wa Dar es Salaam tu, shughuli zao zote zinaishia Dar es Salaam, wakirudi makwao hata picha waga hawapigagi, afu wanakuja kimya kimya tu. Lakini wewe imekuwa tofauti.
kimya kimya.
Mara zote unavyoenda Bumbuli unaturekodia, unatuonyesha kabisa ukiwa na wanao. What ipo behind kwako wewe mshikaji wangu? Kitu gani ambacho unajivunia sehemu hiyo? Kwa sababu nikiangalia mazingira yale sometimes ninavoonaga video zako, kuna ile moja nimeona mkiwa njiani ndio mmeanza kutengeneza barabara, mweke sawa, mnatengeneza kadaraja. Unajivunia hiyo kitu yani?
Eh,
Kitu gani iko hapo katika kango huko town kabisa huko na unaenjoy maisha yako?
bana mimi kaka, kwanza Bumbuli imenitengeneza sana. Ndio sehemu ambayo nimezaliwa, nimekulia pale, nimesoma pale, lakini huwezi amini hata kati hapo nilishafika hata kuposti posti vitu. Vijana kule wamebadilika sana kaka, yani vitu vimechange mno, yani hiyo ni sababu moja ya kufanya mimi pia niendelee kupapenda nyumbani na kuonyesha vijana kwamba bwana tusiwe hivi sasa. Kaka mimi wakati mimi nasoma tulikuwa tukitoka shule saa 10 ile tuenda mpilani, tukitoka mpilani huko mtu ana bodaboda yake anaingia kufanya mishemishe zake, lakini huwezi amini sasa hivi kaka, 75% wa vijana pale nyumbani ni walevi.
Sure. Bana.
Lakini kwa sababu gani? Ni kwa sababu hajikeep busy, akili zimeganda sana. Hata hao mabrother ambao washaondoka warudi, nikikwambia yani kaka, mtu anakaa miaka 5 ndo arudi kule. Kwa vijana wameshaona kama vitu kibao haviwezekani yani. Kwa mimi nikaona kumbe sio kufanya tu mziki, lazima niwe na watu wa Dar, lazima niwe sijui watu wa wapi. Kuna watu wanatuhitaji sana na sio Bumbuli tu. Yani mimi Bumbuli nimefanya kama ina represent sehemu nyingine, lakini sehemu nyingi sana watu wanatuhitaji na ni ngumu sana kuwafikia hao watu. Kwa hiyo ukiona una nafasi ya kuwafikia inapendeza sana, kwa sababu Bumbuli si umeona kama Ali kaka, yule furaha yake. Nikikwambia furaha ya Ali pale hajamaliza hata shilingi 200,000, hajamaliza usikute pale.
Bana.
Lakini 200,000 kila siku tunaingia supermarket tunatumia tunafanya nini. Kwa hiyo kuna watu wanatuhitaji sana, alafu watu wanapenda kuona. Ndio maana sasa hivi naona wasanii wengine pia amechukua hiyo anafanya fanya na nini. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Si ndio? Kwa upande wako wewe, wakati unafikiria na wakati unawashirikisha hata timu yako bwana mimi nataka nifanye kitu hiki, EP yako maana Kwa utambulisho wa EP ni biashara yako ya muziki ambao kwa namna moja ama nyingine wasanii waga mnakuwa mko mmenyoka sana when it comes kwenye kuachia album, kuachia EP, kwa sababu ni biashara yenu iko hapo. Wewe wakati unawaambia timu yako kwamba mimi nataka EP yangu Bumbuli Boy nidondoke Bumbuli kule kule tufanye listening party pale pale na wanangu wa kijijini pale pale, walisemaje na waliamini katika hilo?
Yeah. Haya bwana, cha kwanza alikuwa anaikataa sana. Alikuwa anaikataa sana, lakini mimi point yangu kubwa ilikuwa inakuja pale pale. Nikamwambia sasa mimi hata nikisema niende kwenye yachi gani Lavalava hajaenda. Au ukitaka niende maklabu yani, au ukitaka nikae hapa tuposti tuna maklipu kwenye gari, gari gani Nasibu hana. Yani mpaka watu watakashangae kwa sababu da huyu ni Kusa sasa bwana noma na yeye.
Ndio.
Kuna vitu vingine ni vya tofauti unaviona kama ni vya kawaida, lakini watu wanavichukulia kwa ukubwa. Kwa mfano mimi nimeenda Bumbuli, tunamuona muda Ali tu ni mtu ambaye yupo, lakini Ali amesaidia project yangu pia kwenda vizuri.
Sure.
Nimepost tu clip ya Ali kaka, amenicheki wa bunge, amenicheki sijui Mwana FA, amenicheki sijui na Ummy Mwalimu, sijui kakaangu Alikiba, sijui watu ambao sijai hata kufikiria kama atanicheki hivi karibuni nitaongea nao.
Bana.
Kwa hiyo kuna vitu vingine unatoka nje ya box ili pia kuongeza hao watu. Kuna watu wengi sana Tanzania kaka wana akili timamu. Wanataka tu uone ufanye vya tofauti kwa sababu vitu vingine vishafanywa vyote.
Kweli.
Kwa hiyo timu yangu niliwaelezea uhalisia na baadaye wakaivaa, na hata kwenye kuifanya alikuwa anaendelea kupenda wao kuliko mimi.
Alikiba alivyokucheki anasema kitu gani?
Yeah.
Kwa sababu nafikiri moja ya video ambazo zimewatouch watu wengi sana ni ile ambayo uko na Ali na yeye anaonekana anakufurahia sana, na treatment ambayo upo unamuonyesha, kusema za ukweli, ni treatment sahihi sana ambayo watu kama yeye pia wanaikosa, na sometimes wanajionaga kama hawana thamani tena kwenye maisha haya ya dunia, wanaona kama walikosea kuja duniani, lakini the way ambavyo unamtreat mwana anajifeel kwamba yeye pia kama anazaliwa upya hivi.
Yeah. Kabisa.
King Kiba alivyokucheki yeye anasema kitu gani kuhusu Ali?
King Kiba pale bwana alitoa ushauri wake akasema bwana mimi nakuonea sana donge. Haya ndo maisha ambayo natamani kuyaishi sana, hii ndo furaha yangu na nini. Kwa hiyo mtu kama Alikiba anafunguka ujumbe mzito kwa sababu message yake ni ndefu.
De bana du.
Hadi kwenye comment pale kaiacha pia kwamba bwana nakuonea sana donge na nini. Kwa hiyo kwa mtu kama, kwa brother kama yule ambaye yuko serious na mambo yake sana, mpaka ukiona jambo hilo amelitilia maanani, maana yake ni watu wengi wameona lakini hawajasema tu.
For sure, for sure.
Kwa hiyo Alikiba alinicheki bwana kwamba ananionea donge na amenipongeza sana.
So far hadi sasa hivi mipango yako mikubwa ambayo ulikuwa unaipanga labda kwa ajili ya Bumbuli na watu na washikaji wa hapo, kwa sababu Ali nimeona yeye ni mlemavu wa miguu
Ya, ni mambo ya miguu na hata mikono yake haiko sawa.
na mikono yake.
Ya.
Plani ipoje sasa hivi hapo? Maana ushafika sasa, haitakiwi tena iishie kwamba alikujaga Kusa akaturekodi akaondoka.
Alikujaga Kusa bwana hapa wewe nini hapa tumetoka hapa, mimi ndo naanza safari ya Dar, kitu tumetoka kuangalia kiwanja cha Ali ambacho inabidi nimjengee. So ndugu zake ashamkatia eneo pale, fundi wangu ashaenda kupima tayari. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kwanza next week tukikaa sawa wanaanza kutengeneza msingi. Lakini pia kuna mshikaji wetu anaitwa Baraka, yuko kule kule Bumbuli naye. Baraka ni mlemavu pia miguu, lakini Baraka wakati mimi nakuwa yani nasoma, Baraka alikuwa ni brother yetu mzima kabisa na miguu yake miwili. Kwa amekatwa miguu kama miaka miwili nyuma tu hapo.
Du.
Alianza kuumwa na vidole vikaanza kukatwa, akaumwa mpaka hapa juu kwenye mguu wa juu kakatwa, mpaka miguu yote ikakatwa, hana hata mguu mmoja. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa namuwaza sana, najaribu kuangalia dasa Baraka anajisikiaje. Yaani unajua kuna vitu ukifikiria kaka, ulikuwa unatembea, jamaa alikuwa anaimbaga kwaya, anapiga debe kwenye yale magari yale.
Du.
Alafu ni brother ambao ukipita pale Baraka umepewa 200, 300, yani unafikiria sasa jamani mpaka amekuwa hivyo anajisikiaje?
Du. Sure.
Kwa hiyo nilikutana naye pia tukaongea na yeye pia, tuna mchakato. Shida yake kubwa ilikuwa anataka chumba kimoja na choo. Yeye pia anafanyiwa mpango, watu washaanza pale harakati tayari. Kwa mimi kwa upande wangu hiyo ni alama kubwa, lakini tu ukiacha hivyo kulikuwa na kampeni pia kuongea na madogo wa kule, watoto wadogo hawa chini ya miaka 18. Tumeongea nao kama siku tatu kuelekeza kwamba bwana, maisha sio lazima yawe hivyo, kwamba eti nao ukifika huko lazima unywe pombe kama blaza au ufanye nini. Tubadilishe sana sisi basi Bumbuli yetu, tuwe vijana smart, tukatafute kazi, kwa sababu mzee watu wamechoka hapo Bumbuli.
Noma.
Noma sana mzee wangu, yani plus hamna ajira, hamna sijui nini, hamna nini. Kwa hiyo yani watu ni wamechoka, ni walevi, yani 75%, kitu ambacho kinaniumiza sana, lakini I hope tutakibadilisha.
Ibana. For sure. Unashirikiana na watu gani? Kwa sababu naona kama hivyo ambavyo una mpango wa kuwajengea baadhi ya vijana, kuwajengea hizo nyumba, makazi waweze kukaa.
Yeah.
Kwa mfano kama Ali ambaye tumemzungumza hapa, ambaye ni mlemavu wa mikono na miguu, nataka kumjengea nyumba, kiwanja kashapewa.
Yeah.
Hizo gharama zote kakaangu Mfukoni mwako au kuna baadhi ya wadau pia wameanza kushika mkono sasa hivi kwamba bwana sikia Kusa bwana, tunafanya hivi, kafanikishe jambo lako Bumbuli tuwe salama, kwa sababu nishaona hapa umesema kwamba kuna wabunge pia baadhi yao wamekucheki. Wao wanasema nini?
Bwana kaka,
Wanakushika mkono au jambo unaendelea kukaza mwenyewe?
bwana huwezi amini kaka, sijui yani kuna kitu kimoja nasemaga maneno yanaumba. Yaani kuna kitu ukikiamuaga tu mwenyewe na nia yako ukasema naweza, unaweza ukashangaa hiyo hela ya Ali mpaka sijui unasema hii inatokea wapi, kumbe ni hela ya Ali.
Bana.
Kwa hiyo kuna muda mimi mwenyewe niliamua kwa moyo wangu, so hata watu wa pembeni waliokuwa na wahi kuja hawakuja wengi kusema ukweli, lakini jana akanicheki sister mmoja yuko mbele huko sijui Netherland, alinicheki jana, bwana nataka nichangie kwa hali huko, kwa hiyo nitatoa hela kidogo. Kuna pia karibu, kuna mabradha wengine pia wananicheki, lakini si kama lazima tumchangie Ali. Mimi naamini kwamba hata kinachokipata tunaweza tukamfanyia Ali kitu, kwa sababu kaka, nyumba ya Ali sio ya kifahari hivyo kwamba ni tujenge ile jumba la mamilioni.
For sure.
Yeye mwenyewe anataka chumba chake kimoja na sebule yake na choo, which is kwa kule nyumbani tunaweza tuka afford tu.
Si ndio?
Kwa hiyo mimi naamini kwamba hivi vitu vinavyoendelea riziki yake itaingia hapa kati.
For sure. Jambo jema sana kakangu. Wakati unaenda Bumbuli niliona ulikuwa unamwaga anti, yeye alibakia Dar es Salaam. Na kwenye posti yake jana nimeona amesema kwamba alikusurprise kadondoka pale, wewe mwenyewe ulishangaa kumuona.
Noma.
Ilikuwaje kuwaje wakati ulimwacha Dar?
Mimi mama Nono nimemwacha daa vizuri ndugu yangu yule, tumeagana, akaniambia bwana hawezi kuja huku kwa sababu kazi zake ni nyingi, na mimi pia nilikuwa najua kabisa hawezi kuja. Unajua kila mtu ana kazi zake sasa. So kazi yangu kidogo tu imtoe mtu impeleke huku.
Si ndio?
Kwa hiyo mimi nikawa nimetulia zangu tu kule mida fulani, wanangu akaniambia bwana akapumzike kidogo, macho alikuwa amenivimba sana.
Du.
Nimepumzika, nimeamshwa, naamka namkuta Mama Nono. Kani surprise bwana, inamuona Mama Nono huyu hapa tena, akaja usiku sijui saa 6.
Bana.
Kwa hiyo ya kwa namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, nimepata mwanamke ambaye ananisupport kwa sababu ndugu yangu hamna kitu kikubwa kama amani ya akili.
Kweli, kweli.
Mzee wangu, kwa namshukuru sana Mama Nono, ni mtu ambaye ananipa nguvu na kuona ninachokifanya si ujinga.
For sure. Wewe unaitwa kuwaje kakaangu?
Yeah.
Je, watu wengine wanachukuliwa kama slay queen mjini afu kufunga safari ya Dar es Salaam to Bumbuli. That's love brother.
Inakuwa mtihani ya tena kule mwanangu Mama Nono akifika ana enjoy kinoma na wakwe zake.
Yeah, that's
Si unamwona anavyo enjoy kaka.
Naona kaka, naona anavyofurahia.
Yaani mwaka huu tunahisi Mama Nono kashaenda Bumbuli mara 5, mimi nimeenda mara 3.
Da, kudadeki. Noma.
Kwa ni kitu kizuri sana, namshukuru sana kwa kweli, na inafurahisha na kutia moyo.
Bana, wito wako utakuwa upi ukizungumza na wasanii wenzako sasa hivi ambao nao pia najua ujumbe utawafikia? Unawaambia nini kuhusiana na hawa jamaa kuthamini sehemu wanazotoka, kurepresent vizuri kwa vitendo sehemu ambazo wanatoka?
Ya, bwana mimi kwanza naambia vitu vingine tukiviendekeza vinakuwa kama ushamba. Yaani unapokuwa kioo cha jamii humaanishi tu kwamba uonyeshe vitu vizuri tu ambavyo vinakuzunguka. Vitu vya kawaida vina impact kubwa sana kwa sababu watu wengi wanaishi katika maisha hayo. Sasa watu tusipowakilisha kaka, aisee, inakuwa haipendezi kabisa. Sio tu kuonyesha tulipotoka, lakini pia hata kuwashika mkono wa jamaa ambao wako chini. Hiyo sisi ni kioo cha jamii kaka. Yaani mimi msanii mmoja kumshika mkono Ali naweza nikafanya watu hata 30 ya mami wakashika mkono watu wengine kutokana na ule mfano tu. Kama jana nimemwona my brother Zombie Stukizi ameenda kwa producer mwenzie kule na nini na nini. Hao ndio maisha tunatakiwa kuishi.
Kweli, kweli.
Ya, lakini pia umeona Zombie amefanya hivyo, lakini nimemcheki, nimempa hongera pia, akanitumia message ya kaka, uweza mimi hii inspiration kutoka kwako pia na nini.
Bana.
Kwa hiyo maana yake kumbe hivi vitu hata wenzetu wengine wanatamani kufanya, lakini tunajisahau tu kutokana na mambo yetu yamezidi kuwa mengi. Kwa hiyo wasanii tusijisahau. Hawa watu tunawaacha hapa chini, hawa ndio watu wetu, alafu kuna kitu sana hapa kati.
Si ndio? Bana, Bumbuli Boy track ziko 6 kwenye EP yetu.
Yaani kuna kitu sana. Ya kaka, ziko 6 track zetu kaka.
Bana, nafikiri DJ Sama kwa sababu yuko hapa tai place play kama mikwaju mitatu minne hivi, then ukirudi nadhani itabidi uje tuiongelee vizuri kabisa track moja moja.
Bwana kaka, mimi hapo kaka nipangie tu siku nirudi kaka hapo tuimbe vizuri kabisa, na hope hizo tatu tutakazoziplay hapo mwenyewe utaenjoy sana kaka. Yaani hata sikwambii uplay ipi, lakini wewe chagua tu pekee.
One love Kusa, keep doing what you're doing brother.
Bwana asante sana Msafi, tunakutegemea sana. Asante kwa support my brother.
One love. Bana, anaitwa Kusa, ana represent Tanga pale sasa hivi washikaji zangu.